Inawezekana kabisa kwamba Haji Manara amemkosea Mwenyezi Mungu na pia amewakosea pia Simba kama wanachama na wapenzi, na pia amewakosea mpaka wachezaji. Huwezi kusema kwamba wachezaji wamecheza chini ya kiwango wakati wewe ushawapia kwa wallahi kwamba ya Simba mpaka half time atafungwa goli 3. Sasa hiyo ni kusema kweli ni kosa. Aombe akatubu kwa Mwenyezi Mungu Haji Manara. Hiyo asema hivyo, na aombe radhi wachezaji wa Simba na aombe radhi wapenzi wa Simba, kwa sababu aliwaaminisha kwamba Simba lazima inashinda. Sasa lazima mpira pale unapofika groundini hauna mwenyewe. Mpira pale ni wa kila mtu. Sasa yeye asifikirie kwamba na kwenda na magoli yake mfukoni mwake. Mpira wa Simba na Yanga yuko hivyo. Labda niseme kwa sababu ya udogo wake kwamba hajui historia za Simba na Yanga. Yeye aje kwa baba zake, sisi tutamuelewesha stori za michezo ya Simba na Yanga ilivyo. Wametimiza. Hamna mchezaji, nikwambie, katika nikupe siri moja, hamna mchezaji anayoingia kiwanjani asitimize majukumu yake hata siku moja, kwa sababu mchezaji ile ni ajira yake. Anapocheza, anapoingia groundini kwamba afanye kazi vizuri ili watu wamuone, maofisa wamuone, wapenzi wamuone, ili aweze kupata mafanikio, kwa sababu ni maisha yake yeye. Hakuna mchezaji ambaye anashindwa kutekeleza jukumu lake mle ndani. Kabisa kabisa, nikwambie ukweli kwamba turudi tu nyuma kwamba Haji Manara akamuombe Mwenyezi Mungu, aende msikitini akaswali tena Ijumaa, aswali na suna zaidi ili Mungu aisamee.